Sema ni katika Yeremia 47 mstari ule wa 7. Yeremia alisema hakuna kutulia, tuna nini? Kuna agizo, na ndio maana tumechukua huu moto. Ninaomba TRVF huu moto tuvae huu moto na tuchukue huu moto, tuwe ndani yake, huu moto uwe ndani yetu, tutembee na maisha ya huu moto. Hakuna kutulia, maana tuna nini? Tuna agizo, tuna agizo. Na agizo letu ni lile lile ambalo Bwana amelipatia kanisa lake, Mathayo 28:19 hadi 20, ya kwamba nendeni katika mataifa yote ulimwenguni wote, mkahubiri kila kabila, lugha, taifa, jamaa, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika mangapi? Yote. Tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hili ndilo agizo letu kuu, na hili agizo moja kwa moja linatuonyesha kwamba ni agizo la kazi ya Injili, sio vinginevyo, sio habari ya raha mstarehe. Wewe unayempokea Kristo, elewa una agizo. Agizo lenyewe ni kupeleka habari njema ulimwenguni mote, kazi ya Mungu. Narudi hapa. Kazi ya Mungu haitamalizika mpaka wanaume na wanawake wanaokiri imani yetu waingie wapi? Kazini, na kuunganisha nguvu zao na wachungaji na maofisa wa kanisa, kama ilivyo leo hapa kwenye kongamano. Ndio maana tumekuwa hapa wachungaji, ndio maana tuko hapa maofisa wa kanisa, wazee wa kanisa, wakuu wa huduma, AMR hapa tuko hapa na wengineo. Yanasema kazi ya Mungu. Roho wa Bwana anasema kupitia mtumishi wa Bwana Roho Nabii ya kwamba haitamalizika mpaka wanaume na wanawake wameamka kuingia kazini. Anasema tutakapokuwa tumeweka nguvu zetu pamoja, wachungaji na maofisa wa kanisa, ndipo kazi itakapomalizika. Hili likiingia kwetu vizuri, mtaona mabadiliko. Na ninaomba ndani ya mkutano iwe ni chanzo, iwe ni chachu tu ya kwamba hebu mzee wa kanisa, mkuu wa huduma, kusiwepo na tofauti. Maana lengo letu ni moja, mchungaji, kusiwepo na tofauti, lengo letu ni moja. Tuunganishe vichwa vyetu, makusudi yetu tunuie pamoja, tusukume pamoja. Wakati usio wetu, muda tulio nao ni kidogo sana. Yesu anakuja. Hivi mnapoona ulimwengu mpaka unazungumza habari ya hadharani ya mambo ya ushoga, hivi kama mmesoma Roho Nabii inasema ya kwamba wakati ulimwengu utakapoweka zinaa mbele kama ilivyokuwa katika Sodoma na Gomora, anasema hapo ndipo Bwana yu mlangoni anakuja. Maana hata nyamaza kuona uovu wa namna hiyo, machukizo na uchafu wa namna hiyo, hata nyamaza kimya. Ndivyo ambavyo hakunyamaza kimya wakati wa Sodoma na Gomora, alikuja. Huu ni wakati wetu wa kuamka, wana masalio, sio wakati wa kulala. Ni dalili na ni kengele zinatuambia yu mlangoni, yuaja, hayuko mbali. Sasa wajibu wetu ni kuendelea kufanya kile Wetu wa kuamka. Sikiliza. Kila mshiriki anatakiwa kuwa mfereji ambao Mungu atautumia ili kuwasilisha ulimwenguni hazina ya neema yake, yaani utajiri usiopimika wa Kristo. Hakuna kitu kingine chochote ambacho Mwokozi anatamani sana kuliko mawakala watakaowasilishia ulimwengu roho wake na tabia yake. Yaani Mungu Kristo anasema anachotamani, hakuna kingine anachotamani ni kuwaona mawakala, mabalozi, wanaume na wanawake watakaowasilishia ulimwengu tabia yake. Wakati watu wanapozungumza habari ya ushoga na ndoa za ushoga, sisi tunamjua Bwana, tunasimama na kusema ndoa takatifu ni ya watu wawili wenye jinsia tofauti, mume na mke. Huu ndio usafi wa ndoa. Wakati watu wanahalalisha ibada siku zote, sisi tunasimama kama sindano ya dira ya kwamba kuna sabato ya Bwana, siku moja tu, siku ya saba ambaye aliamuru Mungu wanadamu wote wamsujudie, maana imeandikwa, imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Wakati watu wanaharibu tabia za Kikristo, namna ya ulaji, namna ya uvaaji, namna ya maisha na mtindo wote, sisi tunasimama kuonyesha ulimwengu ya kwamba Mkristo msafiri wa mbinguni, maisha yaliyo safi ni haya. Ndicho anachotamani hapa. Anasema hakuna kitu kingine chochote ambacho ulimwengu unahitaji sana kama udhihirisho wa upendo wa Mwokozi kupitia wanadamu. Mbingu yote inasubiri wanaume na wanawake ambao kupitia kwao Mungu anaweza kudhihirisha nguvu ya nini? Ya Ukristo. Ulimwengu unapaswa udhihirishiwe nguvu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ambayo imekosekana leo. Iko wapi ile nguvu ya mitume wa zamani? Nguvu ya Ukristo ambao walikuwa wako tayari kutofautiana na ulimwengu. Iko wapi ile nguvu ya Ukristo? Leo tunahitaji roho ya namna hiyo. Tutaongea tena baadaye. Sikiliza. Utume wetu mama ni kuhubiri Injili. Taifa la Israeli liliteuliwa na Bwana kuwa taifa teule kwa kusudi la wokovu kwa mataifa mangapi? Kwa mataifa mengine yote. Angalia Waebrania sura ya 11. Pamoja na kwamba taifa linapaswa kwenda kama taifa katika umoja wake, lakini ndani yake alinyanyua manabii, alinyanyua waamuzi ambao walisimama kuwakilisha taifa, walikuwa mstari wa mbele, wake na Musa, wake na Enoch, wake na Yefta. Walikuwepo watu waliosimama ambao walikuwa tayari kwa kinyume na ulimwengu. Soma Waebrania 11, anasema walizima ile mishale yule mwovu. Anasema watu ambao walipanda milima, walishuka mabonde, mapango ndio yalikuwa nyumba zao. Walikuwepo watu wa namna hiyo. Anasema watu ambao wake walipokea watoto waliokuwa wafu, walitoa maisha yao. Anasema hawa watu vyakula vyao ilikuwa na asali na nzige. Hawa watu nguo zao ilikuwa ni ngozi za simba. Wanasema walitembea huko na huko. Anasema watu walichinjwa kwa misumeno kwa sababu ya Injili, sio vinginevyo, ni kwa sababu ya Injili. Anasema watu ambao ulimwengu haukuwa na haja ya kuwa nao. Nyakati zile moto wa Injili ulikuwa umewaka. Leo tunahitaji moto wa namna Wakati wa Yesu mwenyewe alipokuja, anasema alipoingia Yerusalemu, walipomwona tu amesimama namna hii, ameingia pale Yerusalemu, anasema akasimama ili asome chuo. Aliposimama wakampelekea chuo cha nini? Cha nabii nani? Isaya. Maana wakati ule vitabu havikuwa kwenye kitabu kimoja, hayakuwa binded kwenye kitabu kimoja. Ilikuwa na spirals zilikuwa zimetengenezwa, scroll inapelekwa hii sijui kitabu cha Isaya, sijui cha Yeremia. Kwa hiyo akapewa chuo cha nabii nani? Lakini alipokiona hiki ni kitabu cha Isaya, akatafuta mahali ambapo paliandikwa kwenye Isaya 61. Hapa kwenye Luka nasoma. Akasoma, anasema hivi, akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato aingia katika chuo cha sinagogi, katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Anasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari nini? Amenitia kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Anasema kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ilikuwa ndio mzigo wake, ndicho kilichomshusha kutoka mbinguni akaja hapa duniani. Ndicho kilichomfanya akaacha enzi, akaacha ukuu wote, akaja hapa duniani katika hali ya umasikini sana. Akazaliwa katika hori ya ng'ombe. Kumbe alikuwa na mzigo, anasema nimetumwa. Sasa anawathibitishia huo unabii ulioandikwa katika Isaya 61. Anasema kazi yangu kubwa ni kutangaza habari njema, kuwafikia masikini, wahitaji wa kimwili na kiroho, kuwafungulia watu katika vifungo vyao. Hii roho ndio tunayoitaka wapendwa, vipofu wapate kuona, watu waachiliwe huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yaani wapendwa, baada ya kuwa Mwadventista Msabato, mzigo mkubwa ndio tutafanya na mambo mengine. Sawa, tunafanya, tutajenga makanisa. Ninajua tunajenga makanisa, tunajenga makanisa. Tunajua, najua ukianza kule Usa, najua Usa River mnajenga kanisa pale Maranatha maji ya chai mnajenga kanisa. Ninajua hiyo tulikuwa tunafanya makanisa, tunajenga. Tunakuja hapa Arusha, najua Njiro tunajenga kanisa. Hapa Buruka tunajenga kanisa. Ukienda huko kule sijui Riverside kule watu tunajenga makanisa. Makanisa tunajenga. Ukienda Manyara, Babati yenyewe pale tunajenga kanisa. Kwa hiyo pale tunajenga kanisa pale. Ninajua tunajenga makanisa. Ukienda Karatu hivyo hivyo. Ukienda Mang'oro, ukienda kule Singida pale yenyewe mtajenga kanisa. Unyakai tunajenga kanisa, Unyakimbi na kwingineko tu. Kila kona tunaamsha makanisa. Ni jambo jema kabisa. Maana ni sehemu ya injili, tunapaswa tuwalete tupate mahali pa kuwalea. Ni jambo jema. Najua kwaya zimekuwa nyingi kabisa. Kila panapokuja kwaya zinazidi kujiimarisha. Tunaunda kwaya, tuna rekodi, tunaenda huko na kule. Ni sawa kabisa, ni jambo jema. Lakini wapendwa, niwaambie, mzigo wetu mkubwa ni injili. Tunahitaji tukae kimkakati, kwaya zetu zikae kiinjili, wala sio vinginevyo. Tukae Na hiyo ndio kipaumbele. Ikiwa Yesu mwenyewe anasema huo ndio ni mzigo wake kuwatangazia maulimwengu habari njema. Na wako watu wengi wanakufa hata leo bila kupokea injili ya milele. Wengi wanakufa. Hivi kumbuka hata wale waliokufa kipindi cha corona, hivi unafikiri ni wote kweli walipata injili hii tulionayo? Kuna wengine hawakufikiwa na injili hii. Nina wasiwasi. Inawezekana kuna kundi kubwa limepotea, tumelipoteza na watapotea milele. Lakini huenda damu zao zikadaiwa juu yetu. Wamelala kweli. Huenda damu zao tutaulizwa siku moja. Na magonjwa yanaendelea kulipuka, ajali zinaendelea kutokea. Tunafanya nini? Jiulize swali kubwa kama hilo. Mitume walipewa jukumu hilo hilo ambalo tunatumia kama agizo kuu la Injili. Matendo 1 mstari wa 8 anasema, nanyi mtapokea nini? Nguvu. Waliambiwa hivyo na wakakaa Yerusalemu. Baada ya siku 50 kweli wakapata nguvu ya Roho Mtakatifu wakiwa pale gorofani. Tunaona Matendo 2 mstari ule 41 na 42, anasema wakaanza kueneza Injili katika maeneo yaliyowazunguka. Anasema wakawa wanabatiza watu 3,000 na kanisa likaongezeka. Hawakutulia, hawakutulia. Matendo 6:7 anasema neno la Mungu likazidi kuenea, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka sana katika Yerusalemu, hata makuhani wengi wakaitii nini? Ile imani. Hawakutulia. Lakini mara nyingi sasa sisi unakuta mtu anaokoka anakuwa Mwadventista Msabato, alafu tunakuja kanisani tunatulia, raha mstarehe. Tunabaki tu kwenye vikundi vya shule ya Sabato, tuna mkakati pale wa Injili, lakini haufanyi kazi. Wangapi wameshuhudia? Unaona mikono mmoja mmoja, walitoa msaada mmoja mmoja. Na ikiuhalisia ilitakiwa wakiuliza taarifa wangapi walioshuhudia karibu wote tunanyanyua mkono hivi. Yaani tunawashughulisha wale watu wa shule Sabato hivi hivi, wewe je, wewe je, hata muda usitoshe kuchukua taarifa, lakini imekuwa kinyume chake. Hiyo ni kuonyesha upendo wa wengi umefanya nini? Umepoa. Hatuoni uchungu watu kufa pasipo kuokolewa. Tunaona ni jambo la kawaida. Upendo umepoa. Sikia, Paulo mwenyewe katika Wakorintho wa kwanza 9:16 anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa nini? Sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Yaani wapendwa, tunapaswa tuwe na kauli kama ya Mtume Paulo ya kwamba ndio nimeitwa kuwa Mwadventista Msabato, mimi ndio ni mzee wa kanisa, ni mkuu wa huduma, ni mwanakwaya, si ni mkuu wa nini, lakini nimewekewa sharti. Ole wangu mimi mzee wa kanisa, ole wangu mimi mchungaji, ole wangu mimi mwanakwaya, nisipoihubiri Injili. Yaani ifike mahali tuone majukumu tunayopewa sio kubeba majina. Hiyo ni kazi. Umepewa kazi na kazi yenyewe ni kuhubiri Injili. Na sio kwamba nimepewa kufanya uhiari, nihubiri nisihubiri, nichague kwenda kazini nisiende kazini. Hili ni sharti. Umekuwa mzee wa kanisa, umekuwa mkuu wa huduma, umekuwa mchungaji, ni sharti uhubiri Injili, ni sharti ufanye kazi. Ole wako wewe ambaye umechukua jukumu la kuwa ofisa wa kanisa lakini hufanyi kazi.
Ole wako wewe. Ndio maana katika Wagalatia Paulo alivyotoa maisha yake wakfu, anasema mtu asinitaabishe mimi, mwilini mwangu nazichukua chapa za nani? Chapa zake Yesu. Yaani tunatakiwa tufikie viwango hivyo kwamba kuwa Mkristo ni kuchukua chapa za Yesu, sio vinginevyo, sio vinginevyo. Watangulizi wetu wa imani katika kuanzia kanisa lile la mitume, ukiangalia kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza hadi 28, soma Matendo ya Mitume, utaona jinsi watu walivyobeba mzigo wa Injili. Mzigo wa Injili, hawakutulia, walikwenda huko na kule na kazi ilifanyika. Wana matengenezo. Soma kitabu Pambano Kuu hiki ambacho sasa hivi ni kitabu cha mwaka, ukurasa wa 29 hadi 311 inazungumza habari ya matengenezo. Kina John Wycliffe ambaye aliitwa ni nyota ya asubuhi ya Uingereza, ambaye alikuwa ni mwanachuo, na anasema roho yake, alisema ya matengenezo ilianza katika upendo wa kupenda kulisoma neno la Mungu na kufanya kama neno la Mungu linavyosema. Alikuwa katika kufanya matengenezo, alikuwa anatamani kuwa Mkristo kweli kweli. Kutokea hapo, yani tu Ukristo wake jinsi ulivyokuwa, ikasababisha kuleta migongano na mateso kwake. Alipoona hivyo, maana alikuwa anatetea ukweli, anasema jamani, sivyo Ukristo unavyopaswa kuwa, tunataka tuishi namna tuishi. Ikaleta tayari kuwa mwiba kwa watu wengine. Alipogundua hivyo, akaingia sasa katika dimbwi la matengenezo huko Uingereza. Mwana matengenezo wa kwanza alisimama kwa ushupavu, John Wycliffe. Tunakuja habari ya Hus na Jerome kutoka kule Bohemia. Bohemia ni ile inapakana na Poland kule upande wa kaskazini pamoja na Ujerumani, au upande ule wa kusini inapakana na nchi ya kuna nchi ya Croatia, na upande mwingine tena wa kusini inapakana na nchi ya, nimesahau kidogo, lakini hizi nchi zote ambazo zimezunguka Uswisi na Holland, anasema hizi nchi ambazo zimezunguka Bohemia ni kanchi kadogo, lakini walipatikana mashujaa wawili, nyota mbili ambazo ziliibuka, na walipoibuka pale matengenezo yao yakambaa kwenda Ujerumani, na kazi kubwa ikafanyika Ujerumani kutokana na matengenezo hao wawili kina Hus na Jerome, na maisha yao yalikatikia kwa kazi ya Injili, wakauawa. Watu hao wana matengenezo. Kina Martin Luther, hawa Martin Luther ambaye naye alikuwa ni mwanatengenezo mwenye jitihada sana, ambaye alikuwa kinyume na uchafu wote uliokuwa ukifanywa na dini kwa wakati ule, na ndiye aliyetoa hoja 95 akaenda akazibandika kwenye lango la kanisa, ambazo hizo hoja 95 zilikuwa zinazungumza uovu uliokuwa unafanywa na unyanyasaji uliokuwa unafanywa wa kidini. Akaweka pale akitetea ukweli wa neno la Mungu, na alidhalilishwa sana. Pamoja na madhalilisho, lakini bado alisema maneno haya: mimi ni kama Yeremia, mtu wa migogoro na malumbano, lakini vitisho vyao vinapoongezeka, hii naipenda sana, anasema ndivyo furaha yangu inavyofanya nini? Inavyoongezeka. Tunahitaji roho ya namna hii. Anasema tayari wameshanivunjia heshima na kuniharibia sifa. Jambo moja tu limebaki, ni mwili wangu dhaifu, acheni tu wauchukue. Kwa kufanya Hivyo watafupisha maisha yangu kwa saa chache tu, lakini kadri roho yangu inavyohusika hawawezi kuichukua kamwe. Yaani ameikita kwa Yesu ambaye anajua ya kwamba watachukua mwili tu, lakini roho yake ameiweka mikononi mwa Yesu, hawataichukua. Anasema, ndio maana anasema ogopa anayeua mwili na roho, usiogope anayeua mwili tu. Ikiwa moyo wako umeutoa kwa Yesu, hakuna atakayeuchukua. Anasema hivi, yeyote anayetamani kutangaza neno la Mungu ulimwenguni inampasa kutegemea kifo kila wakati. Tunataka roho ya namna hii, wapendwa. Zama hizo ni zama zetu leo, Waadventista, watu ambao tuko tayari utu wetu wa nje uendelee kuchakaa. Tuwe ni watu ambao wako tayari majina yetu yachafuliwe, wadhoofishe majina yetu, miili yetu, wachukue wanaoweza kuchukua. Kama ni mali wachukue, kama ni madaraka wachukue, wachukue vyote wanavyoweza kuchukua, lakini roho ambazo tumeiweka kwa Kristo hakuna atakayechukua. Iwe ndilo jambo la kujivunia, sio vinginevyo. Lakini leo unakuta Mkristo kabisa ni Mkristo anachojivunia, hajivunii Ukristo, anajivunia mafanikio ya ulimwengu. Angalia nyumba nilizo nazo, angalia gari langu hili, angalia watoto wangu, angalia mume wangu, angalia mke wangu. Unajua nafanya kazi bandarini, unajua nafanya kazi airport, unajua yani tunajivunia hivyo, elimu tunajivunia. Ni kwamba ile roho ya kujivunia Ukristo imeshatoweka. Tutakapoingiza miguu yetu kikamilifu shambani mwa Bwana, anasema yoyote atakayetoa maisha yake kwa Injili ategemee wakati wowote kifo katika maisha yake. Na sisi leo tunaogopa, tukishapata vimatesoteso tunaogopa, tunaacha kufanya kazi ya Injili. Lakini tutakapozama kikamilifu kama wafia dini walivyozama na waliotutangulia, yani utegemee katika maisha yako mateso, mali zako kunyang'anywa, kuonewa kwa namna mbalimbali, kusemwa vibaya, haitakuwa jambo la kukutisha kwako. Na sio hivyo tu, unakuwa tayari hata damu yako kumwagika kwa ajili ya Yesu, maana umetanguliza Injili mbele kuliko vitu vyote. Tunahitaji roho ya namna hii. Makusudi ya Mungu kwa kanisa la masalio, makusudi ya Mungu kuweka kanisa hapa duniani ni kama alivyofanya taifa la Israeli, kwamba kupitia kwao mataifa yaweze kumwamini na kumjua Mungu. Kwa kweli hivyo walikuwa ni mbegu ya Injili hapa duniani. Leo ni kanisa la Waadventista wa Sabato ni mbegu inayopaswa kuota na kumea na kuwa mti mkubwa na kuzaa matunda kupitia idara zote kanisani na madaraja yaliyomo, kuungana katika lengo la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa watu wote wawe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kutangaza Injili ya milele katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu na kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Kristo yaliyo namna gani? Karibu sana, hayako mbali, karibu sana. Mtenda kazi husimama akiwa kinywa cha Mungu kwa watu wake katika fikra, yani mawazo, katika neno na katika kutenda, anamwakilisha Bwana wake. Huu ndio Ukristo, ya kwamba nimepewa uhai huu si kwa ajili ya vinginevyo, ni ili nimwakilishe Kristo, mimi niwe kinywa cha Mungu.
Yetu haya tukadhani mwisho wake ni hapa. Tufikirie zaidi ya hapo. Wakati makanisa yatakapokuwa makanisa hai yanayofanya kazi ya injili kwa moyo na nguvu kubwa, ndipo madirisha ya mbinguni yatafunguka na kumwagiwa mvua ya masika. Wakati shutuma za uzembe na ulegevu zitakapoondolewa mbali kutoka kanisani, ndipo Roho wa Bwana atakapodhihirishwa kwa wingi sana na uwezo wa Mungu utadhihirika. Wakati shutuma, unajua kanisa letu tunalaumiwa, hawa Waadventista wa Sabato wana neno zuri, wana mafundisho mazuri, lakini hawaishi sawasawa na injili wanayoikiri. Tumeshutumiwa sana sana, tukisimamisha mikutano yetu, watu wanaposikia injili yetu wanakiri ya kwamba hii ndio injili ya kweli, hii ndio dini ya kweli. Lakini wakiangalia maisha yetu tunavyoishi na majirani na marafiki, yako tofauti kabisa. Tutakapoweza kufikia hatua tukaondoa hayo ya kwamba lile tunalolinena ndilo tunaloliishi, kile tunachokikiri katika imani ndicho tunachokiweka katika matendo. Hapo ndipo burudiko la kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kama mvua ya masika itakapotua katika kanisa la Mungu. Tunahitaji kipindi kama hichi. Tunahitaji kipindi kama hichi. Wapendwa, tunyoshe ulimwengu mikono yetu kama Kristo alivyonyoshea ulimwengu, ya kwamba njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni ombi langu tutakapoondoka katika kongamano hili, kusudi letu liwe ni moja, tunie mamoja, kwenda kuambia ulimwengu ya kwamba tazama, yuaja, yuko mbali, kuna Mwokozi wa ulimwengu. Pamoja na kwamba mmekata tamaa, ulimwengu hauna matumaini, hauna uzima, lakini yupo mwenye uzima wa milele. Tuambie ulimwengu hivyo ya kwamba yuko anayeweza kutuliza kiu walionayo na njaa ya haki ya neno lake. Tuambie ulimwengu hivyo. Twapaswa kupiga panda ubeti kidogo. Namba 161. Namba 161.
Piga panana ya.
Hebu tusimame. Yesu anakuja wapendwa. Ni wajibu wetu wa kupiga panda. Ni wajibu wetu wa kuhubiria ulimwengu ya kwamba Yesu anakuja. Yuaja mfalme wa falme. Yuaja Mwokozi wa ulimwengu. Nani atakayewaambia ulimwengu huu ujumbe wa namna hii? Ni wewe na mimi. Usisubiri mtu mwingine. Ni saa yetu imefika wa kutengeneza taa na kuzitoa katika maficho yetu na kuziweka mahali palikoinuka, ili ulimwengu uangaziwe hii nuru ya kuja kwake. Watu waje nuruni wapate kuokolewa na kupona.
Wangapi wanaosema tu, Baba tusaidie. Kweli inawezekana tulirudi nyuma, tulilala usingizi, lakini kongamano hili iwe ndio mahali pangu pa kuweza kufanya mabadiliko ili kuweza kukutumikia kikamilifu ninaposubiri kuja kwako mara ya pili. Nyanyua mkono wako. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Ukiwa umenyanyua hivyo, tupate kuomba. Baba mpendwa, asante sana kwa sababu unatupenda upeo. Huenda tungelala kabla ya kuhudhuria kongamano hili, tungepotea milele, maana ungetusaidia kama watumishi waovu, wazembe, ambao umetupatia karama mbalimbali, lakini tulizificha chini ya mchanga. Tusamehe Mungu wetu. Tunaomba katika kongamano hili, amsha zile karama zetu, fufua kazi yako katikati ya miaka hii, tushushie na kutumwagia Roho Mtakatifu atakayetufanya kila mmoja tusimame tuambie ulimwengu habari njema ya wokovu na marejeo yako ambayo unakuja haraka sana, ili ulimwengu upate kuokolewa, ili kanisa lako lipate kuokolewa. Asante kwa sababu unaenda kutubariki katika kongamano hili. Bariki kila mmoja aliyenyanyua mkono. Pokea maagano yetu katika huu mwanzo, katika jina la Baba,